Lumen TV, mwangaza maishani mwako. Hivi karibuni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwataka wananchi wake kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19 inayosababishwa na virusi vya corona. Tahadhari iliwataka wananchi kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka au kutumia vitakasa mikono maarufu sanitizer, kukaa umbali wa angalau mita 1 baina ya mtu na mtu, kuvaa barakoa, maski unapokuwa eneo la watu wengi, kuepuka safari zisizo na ulazima na kuepuka mikusanyiko ya watu wengi. Pamoja na agizo hilo, serikali haijafunga nyumba za ibada. Je, ndani ya nyumba hizi wanawezaje kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona? Hebu tumsikilize Mchungaji Julius Mkenda, mmoja wa wachungaji katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Calvary Temple Arusha. Wao wamechukua hatua gani?
Mimi naitwa Mchungaji Julius Mkenda, ni mmoja wa wachungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Calvary Temple hapa Arusha mjini, na mchungaji wetu kiongozi anaitwa Philip David. Kanisa letu limetambua uwepo wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona au COVID-19, na tumechukua hatua zinazostahili kama ambavyo inaelekezwa na mamlaka za serikali na vyombo vingine mbalimbali vinavyosimamia afya. Moja ya hatua ambazo tumechukua, kwanza tumetoa elimu kwa waumini wa kanisa letu wote, na elimu hiyo tumekuwa tukiendelea kuitoa mara kwa mara, kila ibada tumetoa elimu. Lakini pili, tumebadilisha mfumo wa ibada. Ibada zetu zimekuwa fupi na pia tumepunguza idadi ya watu wanaohudhuria katika ibada moja moja. Ibada zetu tumepunguza msongamano. Watu wanakaa kwenye viti kwa nafasi iliyoelekezwa ya umbali wa mita 1. Na ukizunguka ukiangalia kwenye viti utaona kwamba tumeweka alama, tumeweka stickers za rangi ya kijani. Hizo alama zimeweka nafasi ya mtu na mtu atakapopaswa kukaa. Jambo la pili ambalo tumelifanya, tumeweka vyombo vya kutakasa mikono. Tumeweka maji pamoja na sabuni, na kila mtu anayeingia getini kanisani kwa pande zote za kuingia ndani ya kanisa wananawa mikono. Lakini pia tumeweka maji yenye dawa ya kutakasa mikono. Kwa hiyo watu wanatakasa mikono yao kabla ya kuingia ndani ya kanisa. Jambo la tatu, tumeweka vitakasa mikono kila eneo, katika kila milango yote ya kuingia ndani ya jengo la kanisa. Kwa hiyo watu wakiingia ndani ya kanisa wanatakasa mikono yao kwa kutumia vitakasa mikono au kwa Kiingereza sanitizers, na ziko kila siku tunahakikisha kwamba zinapatikana. Lakini tumeenda ziada kila siku ya ibada na jioni. Kwa mfano leo ni Jumapili, jana jioni Jumamosi, tumepuliza jengo zima dawa. Tumeleta mashine kubwa, tumepuliza jengo lote, viti vyote, vitu vyote, milango yote, madirisha yote, na kila eneo ambalo linaguswa kwa mikono. Kwenye maeneo ya ngazi ya kupandia, chuma zile zinazokaa kwenye kingo za ngazi tumepuliza na kuhakikisha kwamba na maeneo yote ya bafuni, chooni, ambapo tunajua watu wengi wanaenda kwenye mabomba ya maji, tumepuliza dawa inayostahili kwa ajili ya kupambana na uwepo wa maambukizi yoyote ambayo labda kuna mtu ameshika maeneo hayo. Na zaidi sana tunaendelea na maombi. Tunamwomba Mungu, tunamwamini Mungu kwamba Mungu ana uwezo wa kuponya. Mungu ana uwezo wa kuondoa virusi vya corona. Mungu ana uwezo wa kuondoa tauni hii. Ataiponya Arusha, ataponya washirika wetu, ataiponya Tanzania, ataponya Afrika, ataponya na ulimwengu. Na leo tumekuwa kwenye maombi, na rais alivyokuwa ametangaza wito wa maombi ya siku tatu, sisi tumeendeleza. Lakini katika hizi siku tatu tumeweka msisitizo wa kuungana na maombi ya kitaifa. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kitaifa limekuwa na maombi na tumekuwa na mambo mengi ya kuombea. Na tumeombea mambo mbalimbali ikiwemo serikali, wananchi, madaktari, watu wa huduma ya afya na masuala ya uchumi wa nchi na kadhalika. Na tumeendelea na maombi hayo, na kanisa letu linaendelea kumwomba Mungu mpaka pale Mungu atakapokuwa ametujibu na ugonjwa huu ukatoweka kabisa.
Na bado tunaendelea kusisitiza, na watu wanapoenda nyumbani tunasisitiza. Tumepunguza vikao vyetu tulivyokuwa tunafanya vya shirika vya kanda, na hivyo sasa hivi tunaendelea kusimama kadri tunavyoelekezwa.
Mpenzi mtazamaji wa Lumen TV, serikali inapambana usiku na mchana ili kuvishinda virusi hivi hatari vya corona. Unaweza kujiunga katika mapambano haya kwa kufuata ushauri unaotolewa na wataalamu wa masuala ya afya, lakini pia hakikisha unapata taarifa za mwenendo wa ugonjwa huu katika vyanzo vya uhakika. Dunia bila corona inawezekana. Jina langu ni Elijah Kitomari. Usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini, kisha ubonyeze kitufe kingine chenye alama ya kengele. Hii itakufanya kuwa wa kwanza kupata habari kila tunapoweka. Asante. Lumen TV, mwangaza maishani mwako.